Karibu sana tuzungumze soka. Bado tunazungumza na mashabiki wa soka hapa. Niko na shabiki wa Yanga ambaye mwenyewe anajiita mzee wa mashuka. Tunazungumza kile ambacho trending kwenye mitandao ya kijamii, trending kwenye soka la Tanzania, ikiwa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara na FA tayari imekamilika. Komenti yako tuachie hapo chini, lakini udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo hapo utapata rangi mbalimbali kama ina metallic, 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, High Gloss, Putty, zote kwa bei nafuu sana, lakini pia wana mix rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanachanganya rangi, wanaskani ile sample na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, basi leo hii wachague KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora zaidi. Mwisho wa video hii nitakupa update zao vile ambavyo umenituma nikufikishie siku hii ya leo. Mashuka, vipi kaka?
Sasa safi.
Naona leo kwenye uzi wa timu ya taifa.
Unajua tena uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza.
Ligi imeisha, sasa hivi tuko kwenye uzalendo. Kwa sababu mwezi wa 8 na imani vijana wetu wanaenda kushiriki kombe la dunia Katari. Kwa lazima tuwe tunawapa morali kidogo kidogo kabla haijafika siku yenyewe.
Tunazungumzia kwa sababu ni mwezi wa 8, lakini tuzungumzie kilichopo sasa hivi. Ushindani ambao umeuona kwenye ligi msimu huu. Msimu huu umekuwa ni mzuri sana, pande zote zina furaha. Upande wa Simba amechukua makombe mawili, amechukua kombe kule Zanzibar, pia amechukua FA. Wamefurahi sana. Young Africans mna ngao ya jamii, lakini pia mna ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yamebalance. Semaji alisema mtagawana vikombe msimu huu. Ushindani umeuonaje kwenu?
Ujue ndugu mwandishi, ni jambo la kusikitisha sana. Na unaweza ukasema kwamba wenzetu na pia tuwasikitikie kwanza, kwa sababu vitu ambavyo wanavifanya na wanavyoviongea ni kinyume na maadili. Kwa sababu sisi Young Africans Sports Club ni watu ambao kwamba tumechukua ligi ya Tanzania NBC, ambayo hiyo ligi tuliochukua ndo ligi inayomtambulisha mtu kwenda kucheza kiwapi? Klabu bingwa. Kwa hiyo sasa kama sisi tumechukua ligi ambayo inaenda kumcheza, sasa wewe unatamba na shirikisho ambao kwamba je, kwa mfano hiyo shirikisho umeichukua unaenda kushiriki ligi gani?
Kwani FA hainaga maana? FA haina maana.
Ukichukua FA unaenda kucheza shirikisho. Ushaelewa? Yaani maana kwamba kungekuwa kuna desturi ya bingwa anaenda kucheza ligi, yani huyu hapa ina maana huyu alikuwa anaenda shirikisho. Sema kanuni yetu sisi, yani sisi ndo tumembeba Simba kwenda kucheza klabu bingwa. Kwa ila lakini kwamba ilistahili Simba akacheza shirikisho kwa kuchukua kile kikombe. Na maana kwamba unajua toka kipindi cha nyuma chote aliyekuwa anachukua shirikisho ndo anaenda kucheza, alienda kwa FA ndo anaenda kucheza shirikisho, lakini anayechukua NBC ndo anaenda kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi ni mabingwa wa nchi. Sisi ni mabingwa wa nchi ambao tunaitetea ligi ya Tanzania na kikombe cha Tanzania cha NBC.
Sawa. Nimeona kamjadala fulani baada ya Simba kuchukua ubingwa wa FA. Unacheka kwa nikwambia ubingwa. Ubingwa FA, ile cover yao wakaandika mabingwa wa CRDB Bank Federation Cup. Kuna wachambuzi wakaja ambao mara nyingi tunaona kama wako upande wa kwenu Yanga kule. Kwa inavyoonekana.
Hakuna mchambuzi ambao yuko upande wa Yanga.
Basi ngoja nimalizie.
Ila kuna wachambuzi ambao wanapenda mpira na soka.
Sawa.
Hakuna mchambuzi ambao yuko upande wa Yanga.
Wao wakasemaje? Simba hapaswi kujiita bingwa, anapaswa kujiita mshindi. Ina maana wangeandika winners. Ila Young Africans ndio champions.
Hiyo ndo ilivyo. Sasa kwamba ina maana sio kwamba Kiswahili, ina maana sasa waandishi mnajua alafu sasa mnakuja kuniuza mimi. Yaani mnajua jinsi ambavyo kwamba Simba ni bingwa wa nini? Simba bingwa wa nini?
FA.
Bingwa
Wa FA. Kwa tuseme Simba ni mshindi wa FA.
yule ni mshindi wa FA, sio bingwa. Hivi maana ya bingwa unajua? Bingwa maana yake umechukua kikombe cha ligi ambacho kinashiriki timu 16 za Tanzania. Haya, nakuuliza swali. Kwa sababu nilimsikia Mediali anakuambia, anasema kwamba si vilabu si viko 90 na ngapi. Namuuliza swali ya anijibu. Yani kama vipi ukamuulize kwamba Mashuka anasema kwamba anakuuliza swali, unasema kwamba vilabu vipo 90 na ngapi? Je, yeye mpaka anafika finali kacheza mechi ngapi? Simba mpaka anafika finali hiyo waliocheza huko mpaka anafika finali kacheza mechi ngapi?
Hazifiki 30, hazifiki.
Amecheza mechi ngapi mpaka anafika kule? Kacheza mechi 4.
Mechi nne kivipi?
Simba kacheza mechi ngapi?
Mpaka anafika fainali amecheza mechi ngapi?
Kuna hatua ngapi FA?
Nimekuuliza swali. Ahmed Ally amesema hivi kwamba kwenye hiki kikombe alichochukua kuna timu 92 kama sikosei, 92.
90 na ndio. Ambayo nyingine toka huku champion.
Ndio sasa ndo namuuliza swali. Katika hizo timu 90 na ngapi, 92 mpaka anafika fainali kacheza mechi ngapi? Si timu ziko 92? Kacheza mechi ngapi?
FA.
Hivi kwa mfano Simba na Yanga wenyewe pamoja na Azam, vilabu vyote vikubwa vingekuwa vinaanzia kwenye 92, tungefika huko tunakoongelea. Kwa sababu kuna timu zimejipanga kuliko hata sisi wenyewe. Lakini si kwamba kitu kimoja kwamba wale huwa wanaweka mchujo. Hizi timu zingine ambazo hazifahamiki zinawekwa mchujo. Zinatoana, ikifika 32 ndio sisi tunakuja kuingia. Kwa hiyo inabidi umuulize Ahmed Ally kwamba kama 92 wewe umeanza kucheza mchezo nani wangapi?
Kama 32 kacheza mechi.
Sasa ndio nakwambia kacheza mechi nne kafika finali. Sasa atakwambiaje kwamba timu ziko 92? Hiyo kwenye 92 kaanza.
Ina maana ikacheza hatua 32 bora, 16, 8.
Kacheza 32, 16 na 8 na nani ndio basi imeisha. 92 Simba angeanza angefika huko alikofika.
Kwa ule ugumu
Na unga mwana wao ambao walikuwa nao kwamba angecheza mechi 92 zile zote, timu 92 angefika huko finali.
akasema tena hiyo ligi kuu ina timu 16, kataja timu kama tatu ziko upande wenu.
Sasa timu 16 ni nyingi kuliko timu 4. Wewe umecheza timu mechi 4 umefika finali. Sisi tumecheza mechi 30 na ngapi? 30 kamili tumechukua ubingwa. Alafu sasa unapokuwa unaongelea sisi tumechukua hiki kikombe mara 4 mfululizo, mwaka huu ndo tumekikosa. Yaani sisi Simba na ubora wake wote kile kipindi hajawahi kuchukua hiyo nani FA mara 4, hajawahi. Pamoja na uzuri wake wote kipinga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini sasa kachukua kile kikombe mara hii. Lakini angalia Yanga alivyokuwa yuko bora, kachukua vikombe vyote, kila yani vikombe vyote kuanzia ngao nini nini vyote, mwaka huu ndo tumekiachia kile kikombe.
Kwa hiyo FA sio bora kama ligi kuu. Sio bora kama ligi.
FA sio kwamba sio bora. FA ni bora kwa sababu wadhamini wanaodhamini ni watu wakubwa ambao kwamba ni CRDB. Kwa hiyo ina maana uwezo ukalizalau lile kombe, ni kombe kubwa, lakini ni kwamba usifananishe na ligi ya Tanzania. Yaani usifananishe na ligi kwa sababu hata ukiangalia kimapato ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi.
Anasema Simba ni klabu imefanikiwa kwa sababu hata kombe alochukua
Lazima aseme amefanikiwa kwa sababu toka amekuwa msemaji wa Simba hajawahi kupata kitu chochote kile, ndio bismillah kakipata juzi. Toka ameingia hajawahi kupata hata kijiko. Kwa lazima aseme kwamba ni chama, lazima aongee kauli hiyo. Lakini laiti kwamba angekuwa amekosa singeweza kuongea kauli hizo.
wakapita kutamba jana.
Yaani sasa wamepita kutamba. Kitu walichokifanya sisi ndio Young Africans Sports Club tunakuja kuwalipa.
Nataka kulipa.
Sisi tumechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Tunaenda tunapita pale Msimbazi, hatufanyi fujo yoyote na wala hatumzulu mtu yoyote. Ila lakini sisi tunapita pale Simba kwa sababu moja. Sisi tungekuwa, yani Simba angekuwa tuchangii pointi kwenye kombe letu, tusingepita pale Msimbazi. Ila tunapita kwa sababu Simba ndo anatuchangia nini pointi kwenye ubingwa. Nakuuliza swali. Msimu huu tumechukua na pointi, msimu wa jana, tuanze na msimu wa jana. Tuache na huko nyuma. Msimu wa jana tumechukua ubingwa kwa pointi ngapi? Mbili. Mbili ambazo tumemfunga nani? Msimu huu tumechukua ubingwa kwa pointi ngapi? 2, ambazo hizo mbili tumezipata kwa nani? Tumezipata kwa Simba. Kwa ina maana Simba tumegawana, lakini za kwetu za kwake zina faida kwetu, ila za kwetu sisi hazina faida kwake. Zingekuwa na faida kwake ingechukua ubingwa. Lakini tunasema kwamba kitu kimoja kwamba Simba hata afanyeje, hata afanye kitu gani, yani sisi ndo Young Africans Sports Club. Sisi hii kabineti tumeiweka kabineti, tumeweka kwenye mabano. One day yes, 2026 27 itakuja kulipa.
Kumbe imewakera sana jana.
Ujue sisi, yani sisi wala hawajatukela. Sisi ndo tumewakela. Sisi ndo wewe angalia. Kwa sababu sisi ndio maana nimekuambia kwamba tumechukua kile kikombe mara 4 mfululizo. Ulishawahi kuona tunakifanyia paredi?
Si mnayaunganisha kwa pamoja? Si mnapitaga nayo yote pale?
Tunaunganisha yote kwa pamoja. Na kuuliza swali moja. Tunaunganisha kwa pamoja.
Mnapitaga nayo yote pale.
Msimu wa jana tumeichukulia wapi? Zanzibar. Zanzibar parade ilikuwa imefanyika haijafanyika? Ilikuwa imefanyika haijafanyika wakati tunachukua ile CRDB?
Mlichukua
Una kwanza moja, sisi tunajivunia kwa sababu kikombe kinapoanzishwa kipya lazima sisi tuwe wa kwanza kukichukua. CRDB inaanzishwa, sisi ndio wa kwanza kukichukua kile kikombe. NBC toka ikimeanzishwa hajawahi kushika hata, yana hajawahi hata kukupiga picha hivi. Miaka 5 NBC tunachukua sisi, hajui hata ladha NBC ikoje.
Tano angebeba
maumivu haya walokuwa nayo, yani uko, yani kwanza angalia Ahmed Ally alivyokuwa na hekima. Yani anachukua anaanzisha paredi, wachezaji wake hata wako hajui kama wana usalama gani. Yani wewe kama wewe uongozi haupo, sui nini haipo, alafu kama vile vile sio mwana Yanga. Wakati Ahmed Ally ni mwana Yanga na ana kadi kabisa.
Sijakusikia vizuri unasema?
Ahmed Ally ni mwana Yanga na ana kadi ya wanachama ya Young Africans Sports Club.
Una ushahidi mzee wa Mashuka?
Ushahidi ninao. Ushahidi ninao. Sio kwamba nisimharibie, yule ni mwana Yanga, hii inafahamika. Na hata ukiangalia matukio yote ya nyuma ambayo kabla hajawa msemaji wa Simba, angalia matukio yake na jinsi na sasa hivi. Matukio yake yote. Tulishe kumwalika kwenye siku ya mwananchi pale Benjamin Mkapa. Aliongea kauli moja akasema kwamba walofanya wote ilikuwa ni bonanza, tamasha lipo leo. Ahmed Ally huyo.
Mwandishi wa habari.
Yule mwana Yanga bado tukamtia Morrison katia chuma pale kwa Mkapa. Ametangaza akasema tunaondoka kimorrison. Aucho anasajiliwa Young Africans Sports Club, akasema kuanzia leo mniite Ahmed Ally Aucho. Hasa kama wewe sio mwana Yanga unaweza kujihitaji masuala ya yani, kwa nini unakuwa na viashiria na Yanga kama wewe sio mwana Yanga?
Kwani Ally Kamwe hajawahi kuichambua Simba vizuri?
Yani Ally Kamwe alishawahi kuichambua, lakini angalia kipindi Ally Kamwe ni mwandishi wa habari na Ahmed Ally, nani anaonyesha kabisa ni mwana Yanga? Nimekupa matukio ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ndio maana nakwambia kwamba siku ya mwananchi akasema yaliyofanyika ni mabonanza, tamasha lipo leo. Konde Boy anashuka na kamba pale. Anakuja anasema kwamba kitu kimoja kwamba mimi naitwa Ahmed Ally Aucho. Aucho anasajiliwa Yanga. Tunamfunga Simba, anasema tunaondoka kimorrison. Yanga Morrison yuko Yanga. Kwa hiyo ina maana yote kwa yote kwamba yani hiki walichoki ila kitendo walichokifanya jana. Sisi ndo wana Yanga African Sports Club. Tuombe ligi irudi na tuchukue ubingwa.
Umesikia kile ambacho amekizungumza mzee wa Mashuka kwa upande wake, na amepewa challenge hapo. Umesikia challenge ambayo amepewa na mwana Msimbazi. Wana Msimbazi bwana, msimu huu hawako kinyonge sana. Sasa tuachie pia comment yako hapo chini kile ambacho amekizungumza mzee wa Mashuka kwa upande wake. KP Auto Color wanatupa udhamini mnene sana. Unahitaji rangi bora za magari kwa ajili ya garage yako au unahitaji rangi bora kwa ajili ya wateja wako ambao unawapakia rangi katika magari yao, basi chaguo ni moja, KP Auto Color. Wanauza rangi zao kwa bei ya jumla na rejareja, na popote pale ulipo watakutumia ukiwa mteja wao wa mikoani. Namba ziko mwishoni hapo kwenye tangazo. KP Auto Color anauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo rangi hizi zinapatikana tu pale dukani kwao Ilala mkabala na Machinga Complex. Hardener, 2K Metallic, NC, High Gloss, Tina zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Na wanakukaribisha sana leo hii, tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa wa kuuza rangi bora za magari. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ya gari na inapatikana rangi halisi bila kukosea.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original.
KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.